Klabu bingwa bara Ulaya. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi ni kwamba nao wageni wangu ambao ni Robert Robertson. Nyinyi ni wana michezo bwana, mnanikaribisha vipi? Kwani mnataka kunipiga pambaja? Pigeni ndondi kidogo tuone bwana. Mbona mnaogopana hivi bwana?
Fight.
Steve Biko, Tom Nyaga na Patrick Gachie. Hii leo tukiwa tunaangazia mchezo huu wa Thai boxing.
Box.
Lakini hawa jamaa, unajua wana bahati sana mpenzi mtazamaji, mimi nilistaafu maana enzi zangu mchezo huu wa Thai boxing ulikuwa mbaya sana.
Yeah.
Nilikuwa nazitupa wana
Yeah.
Eh?
Nafikiri Robert na Steve wanaogopana bwana. Nafikiri mmoja ana deni la mwingine.
Heshimiana.
Anaogopa la mwingine.
Naam, karibuni, karibuni sana. Sijui pengine mmoja wenu, mmoja wapiga picha yangu anipatie kitasa sauti.
Asante. Okay.
Haifanyi sawa.
Yeah. Okay.
Naam, pengine manake naambiwa kidogo kinasa sauti kina mushkili. Tuanze ni Tom eh?
Tom.
Tom Nyaga.
Tom Nyaga yeye.
Tueleze kwa kina mchezo huu ni Thai boxing ama nini?
Hii inaitwa Muay Thai, Thai boxing. Yeah.
Mchezo huu ukoje hapa nchini?
Mchezo huu sahii bado ndio tunajaribu ku develop hapa kwetu Kenya, lakini nchi jirani ya Uganda na Tanzania, Southern Sudan na Zanzibar umeenea sana.
Mbona imechukua muda kutengeneza hapa nchini?
Ilikuwa imekosa support, ikawa support ya ile federation, ikawa kuna ile wale watu ambao officials wanashughulika, kikundi inashughulika na hii mchezo.
Support gani?
Ndio maana sisi kama Extra Combat tukajiunga tuweze kuunganisha hii vijana mitaani waweze kuwa timu moja kubwa na tuweze kudevelop mchezo wa Thai boxing.
Patrick Gachie, wewe katika mchezo huu wewe ni nani haswa?
Yes. Mimi nakuanga director logistics kwa Extra Combat. Huwa tunasaidia kuorganize events hapa Kenya. Juu naangalia kama vile kuko na ligi ya FKF Kenya, hakuna ligi kama hiyo ya Muay Thai.
Naam, naam.
Sasa kama
Hii Muay Thai mbona kidogo ni kana kwamba kilafudhi ni kama eneo la kati Central kule Muay Thai ama ni sijui kama ni Kikuyu, si
yeah.
Hapana, huu mchezo maana yake Muay Thai sio jina la Kikuyu, ni jina la Kithailand.
Kikuyu eh? Muay Thai si jina la Kikuyu wasema. Kwa jina la Kikuyu bwana eh.
Hapa.
Hii ni jina la Kithailand.
Ki Thailand eh?
Yeah.
Mchezo mwenyewe ulianza pale Thailand.
Yeah.
Muay Thai.
Yes.
Miaka ya 16th century. Ilikuwa ni style ya kupigana vita ya wajeshi, ya wanajeshi.
Yeah.
Ukija ukiishiwa na zana kule vitani, mikuki, mishale na nini, uweze kutumia mwili wako.
Mawe pia.
Utumie mwili wako kama
Baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia
Yeah.
kifaa cha vita.
sitasema.
Yeah.
So, Pati tuko naongea naye wasema mchezo ukoje nchini? Wewe kwanza umeucheza eh?
Mchezo bado uko chini. Mimi nilikuwa nacheza kitambo lakini nikastaafu mapema.
Ukastaafu. Tukastaafu sote.
Yeah. Lakini sasa hivi tunajaribu ku organize events kama tuna ingine inakuja 30th June, itakuwa hapa Nyayo Stadium na itaendelea tu vizuri. Lakini ile changamoto kubwa yenye tuko nayo ni kuwa serikali bado haijaanza kusupport kwa sababu hajai wakashinda medali kwa Olympics eh. Juu Kenya ukiangalia zile michezo zinasapotiwa sana na zenye zinashinda medali. Yeah.
Nikuja kwako Robert kidogo, unaona wachezaji na magwanda, baadhi ya pengine washiriki wanaweza sema bwana wataumizana hawa. Wewe huoni kama jamaa wanaweza umizana hapa? Maanake kuna baadhi ya michezo huwa kuna vikinga kidogo, wajua hazigongi mwili, lakini wewe hapa
Hapana. Hawezi umizana. Mchezo mwenyewe ni mzuri sana. Uko na sheria zake.
una sheria. Sheria tuambie, sheria ziko
Uko na sheria zake. Kwa mfano, kuko na fighting styles za aina tatu.
Tuonyeshe bana, mbona wasema mbona tuandike
Kuna fighting styles aina tatu.
Yeah.
kwa mate na wino tunao eh?
Wacha tuonyeshe.
Yeah.
Wacha watuoneshe.
Anze na Muay Thai.
Utanitolea mkanda Patrick ule, utanitolea mkanda ndio
Okay. Ah, sawa.
Yeah.
angalau majamaa wakitoa na damu mimi nacheka tu.
Mchezo wa kwanza ni ule Muay Thai ambapo unatumia viungo zote 8 za mwili, miguu, mikono, elbows, goti na pia kisigino kupigana. Yeah. Hiyo ndio ya kwanza.
Tuone basi hiyo Muay Thai.
Yeah.
Muay Thai.
Ni kama jina la Kikuyu lakini naambiwa ni la Thai.
Yeah. Yeah. Natumia hata teke. Yeah.
Je, kina dada wamejitosa katika mchezo huu?
Kina dada wamejitosa kabisa kwenye mchezo kama huyu.
Wako wapi? Mbona siwaoni bro? Wako wapi bwana?
Ni vile tu kuja na mwanadada yoyote, lakini tuko na Joyce Awino ambaye aliweza kushiriki mwaka jana pale Kasarani na akaibuka mshindi, akaenda na belt.
Joyce Awino.
Aliweza kushinda mchezaji kutoka Southern Sudan. Yeah.
Je, manake hakuna zuri ambalo halina dosari, changamoto huwa ni nyingi.
Yeah.
Mwa cheza tu msijali, changamoto huwa ni nyingi. Je, changamoto ni zipi katika mchezo huu? Kando na ukosefu wa fedha, pengine ufadhili, changamoto ni zipi?
Ukosefu sana wa ufadhili, kwa sababu kuorganize ile event inagharimu pesa mingi sana. Kukodisha stadium, ring, kuorganize mambo yote pesa ni mingi sana na hakuna ufadhili. Ya, hapo tungeomba sana wafadhili waje ndio tuweze kuinua hiyo mchezo. La pili ni ile kuangaziwa na vyombo vya habari kama nyinyi sasa.
Asante, karibu hapa.
Tunaomba nao vyombo vya habari waweze kuiangazia, yani media in general. Ndio iwe tunaweza kushindana na wenzetu, ile hamasisho na wenzetu katika Afrika Mashariki.
Hamasisho lile. Patrick, kuna serikali za ugatuzi kila mara mimi husema watu muona mwenzako umemsikiza Tom anasema kwamba hakuna ufadhili, lakini kuna serikali za ugatuzi bwana, pesa ziko mashinani bwana.
Yeah.
Hawa magavana mkizungumza nao, mbona hamuuzi sera za mchezo huu?
Okay, wao wanataka kusupport mchezo wenyewe, wakienda kuattend watakuwa na watu wa kuwapatia kura. Lakini hii mchezo unajua haijakuwa sana. So unapatanga hata tukiorganize event hakuna fans wengi wamefanya nini? Wamejitokeza. So ukienda kwa governor fulani umwambie akuje kusupport hiyo mchezo, atakuuliza ile ingine mliorganize mlikuwa na watu wangapi kwa uwanja. So inakuwa na hiyo changamoto.
Na wizara ya michezo,
Wizara ya mchezo tumejaribu kwa
Hassan Wario watazama Zilizala Viwanjani, wamwambia nini wewe?
Okay. Chenye ningeambia Hassan Wario ni tuachane tu kuconcentrate na zile michezo kubwa. Pia hizi michezo za mtu personal anajitokeza anajaribu kujidevelop, tunafaa tuzisupport pia.
Yeah.
Yeah. Na watu wengine ningepatia changamoto pia ni watu kama KRA. Unapata vitu mingi tunaziimport. Juu Kenya hakuna hii mchezo. Kitu kama belt, kitu kama gloves zote tuna import.
Medals.
Lakini ukijaribu kuingia ile ushuru unapigwa ushuru hata ni mingi kuliko vile umenunua hizi vitu. So unapata inakuwa gumu sana kudevelop hii mchezo.
Yeah.
Yeah.
Je, kucheza mchezo huu je ni ghali ama ni vipi? Ni expensive kucheza mchezo huu?
Okay, unahitaji vitu kama gloves na gloves ile utapata cheapest quality mzuri ni 10,000. Utapata kuna vitu zingine kama groin guards, utapata kuna mouth guard, hizo zote.
Mouth guard. Yeah.
Vidude vya kuhimili mdomo
Yeah.
Yeah.
na sehemu nyeti pia,
Yeah. Na
Kabisa.
ndio
sehemu nyeti
Yeah.
angalau zisivunjike, au sio?
pia yasije kavunjwa.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Naona mkanda, endeleeni kupigana nyinyi, bora msiniguse bwana.
Yeah.
Yeah.
Naona huu mkanda ni wa nini bro? Naona mkanda huu na
Huo mkanda ni ule mwenzetu hapa Robert Napason aweza kushinda wakati tulikuwa na mchuano hapa Kasarani, akaweza kushinda huu mkanda. Sasa hii ndio mkanda aina ile tunawapea washindi.
Yeah.
Hii ni moja tu baadhi yake.
Natumai wachezaji baada ya kutokwa na kijasho na kutoa mkanda pia kuna fedha, ama huwa tu ni mkanda tu? Hakuna pesa.
Pesa huwa mara iko mara hakuna.
Yeah.
Kwa vile tumekueleza tunajaribu kudevelop ule mchezo.
Yeah. Na kunalingana na rank ya fighter.
Na kunalingana na rank ya fighter.
Sasa hivi hawa ambao wapo hapa, hawa wako viwango gani?
Kuna amateurs na kuna professional. Yes. Hawa ni professional, huyu ni professional fighter.
Yeah.
Huyu Robert ni professional fighter huyu.
Ni professional fighter, yeah.
Huyu ni professional fighter. Ameshapigana mpaka na wa South Africa, amepigana na wa Uganda, yeah, na ameshinda.
Yeah.
Na huyu bwana
Huyu bwana bado ndio anajaribu kujikaza.
ndiye anaja.
Yeah.
Amepigana tu pigano moja pale Kasarani juzi, mwezi wa pili, mwezi wa nne wakati wa Pasaka.
Yeah. Yeah.
Hakuweza kuhudhuria pigano tulikuwa nalo kule nchini Uganda. Yeah, hakuweza kuhudhuria.
Kampala, yeah.
Siku za usoni Robert, kunradhi, si Robert, Tom na Patrick, siku za usoni, maanake nyinyi ni mapromota, au sio?
Yeah.
Yeah.
Na promoters kwanza katika mchezo huu nyinyi mnafanya nini haswa promoters?
Sisi ni kuunganisha wale vijana.
Na kuandaa mashindano.
Yeah.
Mwanzo kitu inafaa uelewe ni kwamba hawa vijana huwa wana train kwa zile gym za mitaani hapa Nairobi.
Yeah.
Dagoretti, Lang'ata, Zimmerman, Kariobangi huko namna hiyo.
Lang'ata. Yeah.
Lakini sasa tunawalete pamoja juu akiendelea kutrain pale mazoezi pale mtaani hakuna mtu atamjua, hata kuwa na ile launching pad. Sasa sisi ni kwenda kule kuwalete pamoja, kuandaa mashindano.
Kutafuta talanta na kuandaa mashindano. Sasa mkiandaa mashindano, si lazima kuwe na fedha ambazo zinawaniwa pale.
Yeah.
Mnawalipa wachezaji ama mwasema tu?
Kwa saa hii hatujaweza kupata ile pesa ati ambaye ni mingi ile ya kulipa officials, wachezaji na kila mtu. Pesa yenye tunapata kukusanya kwa saa hii ni ile ya kuorganize ile event, kama bado ndio mchezo unakuwa.
Sekunde.
Matarajio yetu siku za usoni ni kwamba tuweza kuleta ile kundi kubwa la watu lije kwa ile mchezo ndio mapato ipatikane na
Naam, Naam.
Yeah.
tupate nao wale sponsors, wale wafadhili, ndio mchezo uinuke.
Yeah. Na ndoto ingine ni kukuwa na a fight series yenye inaweza ika replace WWE wrestling. Unaonanga vile kwa kila wiki yeah, tukuwe na event yenye tunafanya recording, halafu hizo shows zinakuwa aired kwa TV.
Miereka hiyo, ehe. Asante.
Labda once in a week, yeah, like that.
Yeah.
Bila shaka tuangaendelea.
Lengo letu ni kufika hapo, tuinue huu mchezo mpaka tuwe na kipindi kwenye runinga.
Yeah. Yeah.
Au sijali, umefika hapa ndipo. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani.
Basi, shukran.
Mpenzi mtazamaji, sisi huwa twaleta wadau mbalimbali kutuambia ni yapi ambayo wanafanya kwa haraka haraka, maanake namsikia kwa mbali Bi Zubeda Koome akijiandaa kwa makala yake ya jukwaa la KTN. Je, timu gani zitajiunga na Chelsea na Tottenham Hotspur katika mabano ya timu nne bora EPL? Je, timu gani zitajiunga na Chelsea na Tottenham Hotspur katika mabano ya timu nne bora EPL? Kelvin Kamau anasema Liverpool and Manchester City. Godfrey Kevolo anasema naona Man City na Arsenal ndizo zitakazomaliza ligi kwa mabano ya timu nne bora. COO Anto Santos Bon anasema Chelsea, Tottenham, Liverpool, Man United. Kevin Olo Jr anasema naona Man United ikitoa ubingwa wa Europa League ambapo watafuzu moja kwa moja ijapokuwa matokeo hayaridhishi kwa sasa. Dura Pansami, Chelsea, Tottenham, Liverpool, Man City, namba 5 Arsenal, namba 6 Man United, Everton, Europa League. Matara Innocent, mwandalizi wa kipindi ambaye hajisikii vizuri sana lakini amechangia, anasema Man City wako ndani, alafu Liverpool pia, alafu Man U watakuwa namba 5 juu Europa tunabeba. Bwana, kila mabangozi huvuta upande wake. Mutonga Junior anasema mwisho kabisa, anasema Arsenal na Manchester City. Mpenzi mtazamaji, Reverend Harrison Kosgei anasema nadhani itakuwa ni Man City, Man U, Nicholas Nandi County na heko kwa my team Chelsea. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kuniazima macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya ya Zilizala Viwanjani, nimekuwa wako Hassan Juma. Tupatane papa hapa kwa makala mengine hapo kesho.